Yahweh Sabaoth, Yahweh.
Msemaji sana, ila jiandae. Bwana asifiwe sana. Jiandae kuhudumiwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo, wakati huu namkaribisha mhudumu wa semina kwa ajili ya kuendelea na semina yetu, ikiwa leo ni siku ya tano, Spiritual Awakening, Zaburi ya 85 mstari wa 6. Karibu sana. Wakati huu tunampigia Bwana Yesu makofi.
Praise team, msiondoke. Msiondoke. Leo ni siku yetu ya mwisho. Nina tamani ukamwambie Mungu kwamba ninakuhitaji. Mwambie Roho Mtakatifu, I desire you. You are the only desire of my heart. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji wewe kuliko kitu chochote. I desire you more than the anointing. I desire you more than ministry. I desire you more than anything. Anza kumwambia Mungu, ninakuhitaji Roho Mtakatifu siku ya leo. Roho Mtakatifu, I desire you. We desire you.
Nafsi yangu
Lastly, natamani ukamwambie Roho Mtakatifu kwamba kwa siku ya leo usinipite. Fungua tu moyo wako, mwambie Roho Mtakatifu, kwa siku ya leo naomba usinipite. Huu Awakening. Spiritual awakening. Na siku ya leo tabiri sana kwenye maombi. Ndio kitu ambacho ninatamani ni uweke shauku ili Mungu aweze kuviinua vitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 85 mstari wa 6. Maandiko yanasema, will you not revive us again? Translation zingine zinasema revive us again. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na tukawa tumejifunza mambo mengi sana tangu siku ya kwanza mpaka siku ya leo, tulikuwa na mtumishi wa Mungu wa damu. Kwa hiyo na siku ya leo tunaenda kuhitimisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitu ambacho natamani jifunze kwa kifupi siku ya leo, Romans chapter 8 verse 11. But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by his spirit that dwelleth in you. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kuwa Roho Mtakatifu yule yule aliyemfufua Kristo katika wafu bado anatenda kazi. Na katika siku ya leo kuna vitu ambavyo ataenda kufufua ndani yako. Sema amen. Sema amen kubwa. Haleluya. Amen. So kuna kuwa na shauku tu kwamba Roho Mtakatifu aweze kuwa. Kuna watu Roho Mtakatifu ataenda kufufua, lakini pia kuna watu ambao Roho Mtakatifu kuna vitu vipya ataenda kuviachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So ujiandae vizuri kabisa kwa ajili ya kuomba, kwa kuwa Roho yule yule aliyemfufua Kristo anakaa ndani yetu. Kuna vitu ambavyo ataenda kuvifanya. Siku moja nilifundisha nikasema the Holy Spirit is the quickening spirit. Is a quickening spirit. Maandiko yanasema the first Adam was a living soul, but the second Adam is the quickening spirit. Ana uwezo wa kuquicken baadhi ya vitu ambavyo vimekufa ndani yetu. Ana uwezo wa kuvihuisha tena. Ana uwezo wa kuvitengeneza tena vitu ambavyo vilikuwa vimeonekana kwamba vimeshakufa, vitu ambavyo vilikuwa vimeonekana kwamba vimeshapoteza direction. Hata kama ni wewe, kuna namna ambavyo ulikuwa unajiona umeshapotea, hauna tumaini tena. Yamkini kuna kosa moja tu lilifanya, lakini mpaka leo unalijutia. The Holy Spirit is the quickening spirit. Kuna vitu ambavyo anaweza akavitengeneza ndani yako kwa upya. Kuna namna ambavyo Roho, ukijialign na Roho Mtakatifu ukafungua moyo wako, kuna vitu ambavyo atavitengeneza vile vilivyokuwa vinaonekana vimekufa ndani yako. Kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anaviinua. Kama kulikuwa kuna karama ambayo Mungu aliachilia ndani yako, lakini kwa sasa unaiona ya kwamba imekufa. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu, kuna vitu Mungu aliviachilia kwako, lakini mpaka leo haujui kama unavyo. So kitu ambacho Roho Mtakatifu anakifanya anapokuja na nguvu zake, anaviamsha vile vitu ambavyo vilikuwa vimefichwa, vile ambavyo vilikuwa havionekani. Maandiko yanasema kwamba kulikuwa kuna mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Gideoni. Gideoni Mungu alimtengeneza, alimuumba, alimleta duniani kama shujaa, lakini akaanza kuishi kama mtumwa, akaanza kujificha. Mtu ambaye Israeli ilibidi ipone kwa sababu yake, ndiye mtu ambaye anateseka. Bwana Yesu asifiwe sana. You are the voice to many. Kwa mtu uko mahali hapa, Roho Mtakatifu kuna vitu ameviachilia ndani yako. Unakaa kwenye utumwa, yamkini vinakusumbua hata wewe, lakini ilibidi wewe ndio msaada kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shetani anachokifanya ni kwamba anaachilia usingizi wa kiroho. Huo usingizi wa kiroho unaanza kwanza kuua mahusiano yako na Mungu, alafu unaanza kuua na kile kitu ambacho Mungu amekiachilia ndani yako. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu amekipanda ndani yako kama mbegu, ambacho Kupitia hichi kuna mataifa ambayo yataokolewa, ambayo kupitia hicho familia yako itapona, ambayo kupitia hicho kanisa litapona. Lakini shetani amekifukia, lakini shetani ameachilia upofu ndani yako, hauwezi hata kuona kile ambacho Mungu amekiachilia ndani yako. Nipunguzie mic afu then utaniongezea muda wa maombi. Kama mtumie hii. Yes. Yes. Amen. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma kwa usiku wa leo, ni leo kifupi. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu ataenda kuviuisha. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu ataenda kuviinua tena. Vile ambavyo vilikuwa vinaonekana vimekufa, Roho Mtakatifu anaenda kuviinua tena. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu aliviachilia ndani yako. Yamkini imekuwa ni miaka miwili sasa hauvifanyii kazi na vimekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu wengine ni ideas. Kuna idea ambayo Roho Mtakatifu alikupa, lakini mpaka leo inaonekana kama imekufa. Kwa Roho Mtakatifu anapokuja, haamshi tu moto wa maombi, lakini kila kitu ambacho alikuwa ameachilia ndani yako anaanza kukiamsha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ideas ambazo Roho Mtakatifu aliziachilia, yamkini ni kwa ajili yako ama kwa ajili ya kanisa, lakini mpaka leo vimekufa. Kuna watu mko mahali hapa, Mungu aliwapa upako kwa ajili, na ubaya ni kwamba anointing usipoweza kuitumia, kama Mungu ameachilia upako kwa ajili ya evangelism, usipokuwa unaitumia inaanza kufa, inaanza kukosa nguvu. Kuna watu mlikuwa mkiona kuna mtu hajaokoka, unasikia kuna kitu kinaungua ndani yako, lakini sasa hivi hamna tena kitu kama hicho. Kuna watu walikuwa ukiona kuna mtu anaumwa, kulikuwa kuna maumivu ulikuwa unasikia. Kuna mtu ulikuwa ukiona watoto yatima, kuna maumivu ambayo ulikuwa unayasikia. Ulikuwa ukiona mtu ambaye ni maskini, kuna maumivu ambayo ulikuwa unayasikia, lakini sasa hivi hayapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ulikuwa na shauku ya watu wamjue Mungu, but now haipo. Kwa Roho Mtakatifu kitu ambacho anakifanya, haamshi tu moto wa maombi, lakini pia kila kitu ambacho alikuwa amekiweka ndani yako kiweze kuamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anasafiri na wanafunzi wake, njiani pakatokea na gharika. Yesu amelala, wanafunzi wa Yesu wameamka, lakini hawana msaada kwenye hiyo moment. Kwa hiyo inawezekana unatembea, lakini kuna one part in you imelala. Na ndio maana kila kitu unashangaa kiendi, just one part in you haifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yamkini just hata kanisani hapa, yamkini ni just a prophetic ministry imelala. So the whole church inapitia changamoto just because kwa mtu mmoja tu amelala, a part in you imelala. Ndio maana kila kitu hakiendi. Walikuwa wanatembea, Yesu amelala, wengine wameamka. Yamkini kile ambacho kimelala ndani yako ndiyo ambacho ni msaada wako, ndicho yamkini wewe kwa sababu kulala kwako ndiyo msaada wa kanisa. So kanisa linakuwa linapitia mambo magumu, lakini ni wewe you are the solution na umelala. So Roho Mtakatifu anachokifanya anapokuja ndani yako, anaanza kuviamsha kila kilichokufa, anaanza kukiamsha, anaanza na wewe kwanza. Kuna vitu ambavyo viko ndani yako. Kuna watu mlikuwa na nguvu ya maombi ndani yenu, ulikuwa ukiomba kuna vitu vinatokea, ulikuwa ukiomba kuna vitu ambavyo vinatokea, lakini mpaka leo kuna mambo ni changamoto ya mjini hapa sasa hivi, ila ni kwa sababu wewe tu haujasimama kuomba, ila ni kwa sababu wewe tu hujasimama kuomba. Yamkini ni ndani ya kanisa kuna vitu, yamkini ni wewe tu ukisimama ukamwambia Mungu ya kwamba Mungu fanya hili jambo, yamkini mambo yangekuwa solved, lakini kwa sababu umelala, kwa sababu shetani ameachilia blindness ndani yako, ameachilia usingizi ndani yako, ndio maana unatembea. Biblia inasema kwamba ni mtu ambaye anaonekana kwa nje ni mtu aliye hai, wana majina yaliyo hai. Yamkini wanakuita jina zuri, wanakuita wewe ni kiongozi, wanakuita wewe ni mwimbaji, wanakuita wewe ni mtumishi, lakini ndani yako kuna vitu havifanyi kazi, lakini ndani yako kuna vitu ambavyo vimekufa. Unatembea kama ni mtu ambaye umeamka, lakini ndani yako unajua kuna vitu ambavyo vimelala. Kuna karama ambazo Roho Mtakatifu aliziachilia ndani yako, kuna karama ambazo Roho Mtakatifu aliziachilia ndani yako kama mbegu, lakini mpaka sasa hivyo vitu vimekufa.
Hii ni chance. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya lazima uwe na shauku kubwa kuliko mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unaweza usipate opportunity ya kumtumikia Mungu kama unavyomtumikia hapa. Ndio maana ni muhimu sana kwenda mission ili usije ukajuta. Lakini pia ni sehemu nzuri sana ya kuomba. So ukipitwa na hii moment, wengine wana miaka 3 mbele, lakini wewe hata mwezi hauna. So unamhitaji Mungu kuliko mtu yeyote aliyeko mahali hapa. Unamhitaji Mungu. We need that power. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu ameviachilia. Yamkini wewe una kitu ambacho unajua sasa Mungu amekiweka ndani yako, lakini pasipo nguvu za Roho Mtakatifu utaenda na utafail kama wengine wanavyofail. Kinachotofautisha sisi na wengine ni kile ambacho kipo ndani yetu, ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani yetu. Ni Mungu anayefanya, ni Mungu anayejibu, lakini kutokana na nguvu ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani yetu, kutokana na ule upako wa Roho Mtakatifu unaofanya kazi ndani yetu. Kwa yamkini Mungu alikuita ufanye jambo fulani, yamkini unatamani kufanya lakini hauna nguvu. Maandiko yanasema kwamba ni wakati wa kumzaa mtoto lakini hakuna nguvu za kupusha. So the missing link yamkini ni nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana katika siku ya leo tunakwambia Mungu aachilie nguvu ndani yetu. Yamkini unatamani kufanya lakini hauna nguvu. Yamkini unafikiri hauna shauku. Sio kwamba hauna shauku ya kumtumikia Mungu, ila ni nguvu tu za Roho Mtakatifu hazipo ndani yako, hazipo ndani yako. Maandiko yanasema kwamba to them that received him, he gave them power to become. Kuna kitu ambacho unatamani become. You need the power. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu itakayoachilia uamsho ndani yako. Kuna vitu ambavyo hautaweza. Maandiko yanasema kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, sio katika hekima za kibinadamu, ila katika ufalme, katika ulimwengu wa roho. Kuna nguvu ambazo utaenda kupambana nazo. Usipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wao watakumaliza. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Maandiko yanasema kwamba lipo baya baya sana lipo duniani ya kwamba watumwa wamepanda farasi, lakini wafalme wanatembea kwa miguu. Yamkini kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu ameachilia ndani yako, unatembea kwa miguu kwa sababu wameshaviiba. Kwa sababu Biblia inasema kwamba walipolala adui alikuja kupanda magugu. Walipolala, wakati wote ambapo ulimwacha Mungu ukaacha kumtafuta Mungu ulipolala, kuna vitu shetani alikuja kuvipandikiza ambavyo alikuwa primary ordination ya kwako, na kuna vitu vingine shetani aliviiba ndani yako kwa sababu ulilala. Na ndio maana Roho Mtakatifu anapokuja anaachilia uamsho ndani yako, anaviamsha vile vitu ambavyo vilikuwa vimekufa. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Paulo anasema kwamba na kuhubiri kwangu haukuwa kwa maneno ya kushawishi, lakini kwa udhihirisho wa nguvu na Roho. And my preaching was not according to the wisdom of this world, but in demonstration of power and of the Spirit. We need the demonstration of power and spirit. Sio maneno mazuri. Even the gospel we carry, we need power. We need power. We need power. Bwana Yesu asifiwe sana. We need power. Tofauti ya mtu anayehubiri bila nguvu za Mungu na anayehubiri kwa nguvu za Mungu ni kwamba utamhubiria mtu ataokoka, baadaye atarudi nyuma. Lakini mtu anayehubiri by power, hiyo kuna kitu ambacho unamwachia. Kuna kitu ambacho unamwachia ambacho kitakuwa kina bond ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna kitu ambacho kinakuwa kina bond ndani yake. Kwa hiyo sio tu kuhubiri, sio tu kuimba, lakini tuimbe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Chochote tunachokifanya tukifanya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. So we need the power of the Holy Ghost. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu na ikawe na matunda. Maandiko yanasema kwamba tumzalie Mungu matunda na matunda yetu yapate kudumu. Tumzalie Mungu matunda na matunda yetu yapate kudumu. Sio extent umefanya kazi ya Mungu kiasi gani, ila kazi uliyofanya ilikuwa na impact na inayodumu kwa muda gani. So sio tu Kuimba sio tu kuhubiri, ila ulivyohubiri, je, uliohubiri walivyookoka, where are they? Uliimba, kuna mtu yote alibadilika? Bwana Yesu asifiwe sana. So we need power. Na kuna watu Roho Mtakatifu ataachilia wakati nguvu za Mungu zinawashukia watu. Kuna watu wengine Roho Mtakatifu ataachilia ideas, ataachilia creativity, creativity, creativity. Kuna watu ambao Mungu ataachilia creativity, creativity. Sio tu nguvu za kuomba, ila kuna vitu, kuna watu kwa mahali hapa, ili wewe unajua kabisa niweze kufanya kazi ya Mungu inahitaji fedha. So Roho Mtakatifu atakuwa na drop ideas, ideas. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, na siku ya leo yuko mahali hapa, na kuna watu alinionyesha kabisa, kuna watu ambao wata receive something very strange ambacho wao wenyewe itakuwa ni ngumu ku comprehend. Mpaka nguvu za mwili, utaona nguvu za mwili zinapungua, sio kwa sababu ni wadhaifu, ila kwa sababu kile ambacho Roho Mtakatifu anakiachilia is too heavy, is too heavy. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kabla hatujaendelea, ninatamani ili tusiwe na mambo mengi wakati kama una bahasha unaweza kushika bahasha yako. Shika bahasha yako ili tunapoenda kwenye maombi tuwe tumeshamaliza kila kitu. Shika tu bahasha yako. Kama hauna bahasha wala usijali. So kabla tujaenda kwenye maombi tutamtolea kwanza Mungu. Then kuna vitu Roho Mtakatifu alifanya very strange. It's just you to prepare your heart. Kuna watu wawili ambao niliwaona they are very hungry. Wana shauku sana. Wana shauku sana. Kuwa mmoja wao. Kuwa mmoja wao. Na Roho Mtakatifu ataenda ku drop something very heavy kwa ajili yao. So Baraka, tuongezea wimbo wakati unakuja kutoa sadaka yako. Toa sadaka huku unaomba, unarejea kwenye nafasi yako. Toa tu sadaka, na wakati unatoa sadaka, mwombe Roho Mtakatifu kila kilichokufa ndani yako kiinuke. Na pia mwombe Roho Mtakatifu akupe something new.
Nakuhitaji ndio kila saa, niwezeshe Mwokozi wangu. Yesu, Yesu, nakuhitaji.
Tutavipunguza viti wakati tunaenda kwenye maombi ili tupate nafasi ya kuomba. Tutapunguza viti, tuweke pembeni baadhi ya viti. Yes, yes, yes. Wakati wowote ambapo revival inaweza kutokea, naomba unitakase. Naomba unitakase. Hakuna ambaye anaweka divai mpya katika viriba vikukuu. Mwambie Roho Mtakatifu nitakase. Nitakase. Na Mungu anakusamehe chochote ambacho kimekuwa ni guilt ndani yako for a long time. Roho Mtakatifu anaweza akaachilia nguvu tena, akakusamehe na akakuosha. Kwa hiyo mbele za Mungu, mwambie Roho Mtakatifu naomba unisamehe. Ili kile ambacho kinakuja Nyenyekea mbele za Mungu. Nyenyekea mbele za Mungu. Shaka bradaskoba. Holy Spirit, Mwambie tu Roho Mtakatifu nitakase. Mwambie Roho Mtakatifu nitakase. Jesus. Yes, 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 yes. Yes, funika tu macho yako. Funika macho yako, nyosha mkono wako juu. Funika macho yako, nyosha mkono wako juu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu tunakuhitaji wewe na nguvu zako. Tunakuhitaji wewe na uwezo wako. Fungua tu moyo wako. Fungua tu moyo wako. Fungua tu moyo wako. Roho Mtakatifu anapita. Lesko pranta bagadash. Jedebedesko pronto kopeleteba. Ante bedosh kepelebedes. Resko bragadas kapeleteba. Jesus. Lekrobosko balahanta bagadash. Libranta bagadash kopeleteba. Ante bedesh. Libagadash. Holy Spirit. Masko palata bagaranta. Ibragada bagadash. Lepreketesko branta. Ante bekreteperia. Lepreketeberete. Anakuja na nguvu. Resube lebra ante ketesh. Malapasko barata.
Peleka tu moyo wako kwa Bwana. Iparatoko brante kepaya imbaradusia mantelikata. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kumhudumia kila mmoja mmoja. Wewe peleka tu moyo wako kwa Bwana. Irakata brante kebrelebo reposante keparate eparadusia mantelekata rekete branta kapaya. Holy Spirit, Holy Spirit. Irataka brante kepaya makrelebosa ante kepaya. Peleka moyo wako Revive us again. Naomba kwa ajili ya revival kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa ajili ya kanisa na USCF CIVE at large. Sasa ndo tunaenda kuanza kuomba. Sasa nataka kuanza kuomba. Roho Mtakatifu yuko tayari, na wewe kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari. Naomba kwa ajili ya revival. Kuna watu utaanza kufeel that fire of the Holy Spirit, that fire, fire kama umeme, kama moto. Maandiko yanasema kwamba katika siku ya Pentekoste ghafla kukatokea ndimi zilizokuwa kama ndimi za moto. Revival fire, revival fire, revival fire. Kuna mtu Roho Mtakatifu anaenda kuachilia moto, ataenda kuachilia moto, ataenda kuachilia moto, ataenda kuachilia moto kwenye vipaji vyenu vya uso. Roho Mtakatifu anaenda kuachilia moto, moto, flames of fire, flames of fire, flames of fire, flames of fire. Nitaenda kuhesabu mpaka 7. Then Roho Mtakatifu ataenda kuachilia huo moto, ataenda kuachilia huo moto, ataenda kuachilia huo moto. 1, 2, 3, Selemente kepeleta, Jelelia kabarata, Antekile kepelia, Larada selebele, Ira anteprataya, Rete keteleprediaba, Esheke pelete, Lebreke telebele, Reke ketelebele, Rate ketelebele, Reke pelete, Shalika bareteba, Lebreke ketelebeta, Sheleke breketebele, Reke pelete frente kete, Shalika hataba, Entapranoto beleteba, Jaleke beleteba. Holy Spirit, Redina la Katabaya, Embreketelepedosa, Reketelepedosa, Orasabara, Arasabeleteba, Antepreketelepedosa, a shift in the spirit, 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 a shift, a shift, a shift, a shift, a shift, a shift in the spirit, a shift in the spirit, a shift. La
Yes. Tunaenda kumalizia malizia. Sasa tunaenda kwenye pati ya mwisho, tunakuomba ni anointing. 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 Kama yes, tunakuomba anointing. Roho Mtakatifu anaenda kuachilia. Huu wakati mrefu inabidi uwe na shauku kubwa, kwa sababu Roho Mtakatifu ataenda kuachilia kitu kikubwa ndani ya watu. Kuna nguvu ambazo Roho Mtakatifu ataenda kuziachilia, nguvu za kutisha, sio nguvu za kawaida. Hizi sio nguvu za kawaida ambazo tulikuwa tunaziomba hapa. Hizi ni nguvu za kutisha. Hizi ni nguvu za kutisha. Roho Mtakatifu atafanya baptism of power, baptism of power, baptism of power. Kwa wanadamu wako, Roho Mtakatifu atamani akaachilie kitu kikubwa ndani yako. Kuna watu wengine ambao utaona nguvu za mwili zinaisha, sio kwa sababu yeye ni wadhaifu, ila kwa sababu kitu ambacho Roho Mtakatifu anakiachilia ni too heavy, too heavy. Nyosha tu mkono wako juu,